Bwana Rasi na timu yako, mwenyekiti, katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti hayupo, makamu mkuu wa chuo, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, uongozi na wafanyakazi wa chuo, wanamzumbe wenzangu, waandishi wa habari na wanafunzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya shukrani nyingi kwa Mungu, nieleze faraja na furaha yangu kwa kufika hapa leo kuja kufanya kazi hii niliyopangiwa. Nilisema sio tu nina furaha, lakini nina faraja kwamba chuo sasa kinakuwa chuo kama vyuo ulimwenguni. Ingawa chuo ni masomo na sio miundombinu peke yake, sababu sisi tulisoma kwa miundombinu ya zamani, lakini hapa ndio tulipofikishwa na wakina Kuzilwa wako hapa. Mimi na mwenzangu Stella yuko pale, lakini Sakina alikuwa TA na alikuwa mduchu mduchu, kwa hiyo tulikuwa tunacheza naye. Nashukuru sana. Kwa ni faraja na furaha yangu kuweko hapa leo. Miaka imepita kweli kweli toka nimeondoka hapa. Nimeondoka 86 mpaka leo, miaka mingi kweli kweli. Lakini nipongeze uongozi wa chuo kikuu hiki cha Mzumbe kwa kuendelea kuzalisha wataalamu mbalimbali wanaohudumia serikali, lakini wanaohudumia maeneo mengine. Kwa upande wa serikali, chama, kwa haraka haraka chuo hiki kimezalisha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi ametoka hapa, lakini Balozi Ombeni Sefue ni product ya chuo hiki na ni mtu ambaye ni elite ambaye tunamtegemea serikalini. Lakini katibu mkuu kiongozi mstaafu ya ndio Balozi Ombeni Sefue, hata ADC wangu huyu naye ni product ya hapa, lakini na wengi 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 wengine ambao wametoka hapa. Kwa niupongeze sana uongozi wa chuo kwa kutumia vyanzo vya ndani kuanza kufanya kazi hii. Nimefurahishwa sana na hilo. Nilikuwa naongea na makamu mkuu wa chuo akaniambia kama ile hadithi ya alovaa suruali akasema msishangae hii nyingine iko nyumbani. Kwa hiyo naye akaniambia sio hapa tu, tumetawanya hizo fedha za ndani maeneo mbalimbali. Hongereni sana uongozi wote wa chuo hiki. Lakini mbali na fedha hiyo, kama alivyosema waziri, kuna mradi maalum ambao tulizungumza na Benki ya Dunia, mradi wa HIT ambao na wenyewe utaleta kama milioni 21 dola na kama bilioni 40 na close to 50 ambazo zitakuja kuongeza nguvu yenu, na hiyo ni nguvu kubwa kidogo. Nimeambiwa mpango huu ni wa miaka mingi, kwa tutajenga jinsi fedha zinavyopatikana. Sasa nataka niwaahidi kwamba katika uwepo wangu serikalini tajitahidi kutafuta fedha zije ili chuo kijengwe kwa haraka, na hiyo ndio itakuwa zawadi yangu kwenu. Kwa hiyo tunaanza na hizi za HIT, lakini tutaendelea kutafuta nyingine. Manufaa ya ujenzi unaofanywa maeneo mengi ambayo kuna campus za chuo kikuu cha Mzumbe, lakini na hapa makao makuu, hayana haja kusemwa sana. Hapa ni kuboresha makazi ya wanafunzi, kuboresha makazi ya walimu, kutanua nafasi za madarasa, lakini na mambo mengine kadhaa ambayo vyuo kama hivi vinatakiwa kuwa nayo. Kwa miundombinu yote mizuri itakuweko hapa. Mabweni tunatoka mfumo wa matola tulolala sisi. Lakini nimefurahishwa sana kwamba katika mpango huu kuna Sofia mpya inakuja. No, sio Sofia, ilikuwa Nkrumah. Ile wanakuja makatibu wakuu, wakurugenzi, Lumumba, kulikuwa kuna bweni maalum pale wanalala, na nimeambiwa kwenye ramani hii ipo, na ndio ulikuwa wito wangu safari yangu ya mwisho kuja hapa kwamba lazima mrudishe. Hata nilipokutana na makamu wakuu wa vyuo nilisema lazima mrudishe ile program.
Ya kuwaita wakurugenzi, makatibu wakuu kuja kupata brush ya mambo wanayoyafanya, na nimefurahishwa kwamba kwenye mpango huu hilo limo. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni sana. Labda nisisitize tu mambo kidogo kwamba kwa kuwa awamu zinazofuata zitategemea ufadhili kupitia mradi wa HEET, basi chuo kijipange vizuri ili fedha zitakazoidhinishwa zitumike kikamilifu. Lakini mbali na mradi wa HEET tuna mradi tunaita P4R, yani unapewa fedha jinsi unavyotekelezwa. Kwa utaangalia uwezekano wa kupenya kule, tukiweza kuwa convince World Bank kutuongezea fedha kwa jinsi mtakavyokuwa mnajenga ndio fedha zitakazo zinapatikana, si ndio waziri? Ndio. Kwa hiyo tutajitahidi hivyo, lakini pia sitaki kusisitiza sana kwenye matunzo ya majengo. Najua Mzumbe wazuri sana kwenye kutunza. Kama majengo tuliopita sisi bado yapo na yamefanyiwa repair na yako vizuri, na hakika na haya yatatunzwa vizuri pia. Lakini pia kujibu mahitaji ya jamii kupitia tafiti mbalimbali. Nimefurahishwa kwamba kwenye ramani kuna majengo ya tafiti pia, lakini kuna majengo ya mmeita nini, tehama na uwatamiaji, huo uwatamiaji huo, sababu watu watakuwa wanafanya mazoezi ya vitendo kwenye hayo majengo ambayo yatajengwa, na wakitoka hapa watakuwa wameiva. Watakuwa wameiva, lakini hata watakao kuja short courses, tailor-made courses, wataingia kwenye uwatamiaji na wakitoka watakuwa wamebadilika. Kwa hiyo niwapongeze sana. Niwapongeze kwamba mmeanza sasa kuendesha baadhi ya program kwa njia ya mtandao, na ni imani yangu kwamba hiyo sasa ndio itakuwa njia kuu ya kufundishia, kwa sababu kwa njia ya mtandao tafundisha na walimu waliokuweko hapa na walimu waliokuweko nje wa vyuo vingine, lakini vyuo vya nje ya nchi pia tunaweza kujiunga na wenyewe wakatusaidia kufundisha huku, hasa kwenye vyuo rafiki. Kwa hiyo hili nalo nataka mlipe nguvu vile vile. Ndugu zangu, kwa ufupi niseme tumeonana. Hongereni, nimekuja kuweka jiwe la msingi, lakini jiwe la msingi manake ni jiwe la msingi ndio kazi inaanza. Na slogani yetu ni kwamba kazi iendelee. Kwa hiyo tujitahidi sisi serikali na nyinyi, kazi hii iendelee na iendelee kwa kasi nzuri. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nashukuru sana kwa zawadi, nashukuru kwa ukarimu. Sasa ukipewa zawadi unajisuta kabisa, unajiuliza mimi nimekuja na zawadi gani? Nimekuja na zawadi ya maneno, lakini nataka muyaamini maneno yangu kwamba tutajenga hiki chuo. Lakini jengine, nawashukuru makamu mkuu wa chuo, nimepata ile barua na nadhani nimethibitisha mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu sitakimbia. Nashukuru sana, asante sana jamani, asanteni. Tutaonana nadhani mwezi wa 11, si ndio? Tutaonana mwezi wa 11. Asanteni sana.